Katika jamii ambayo tunaishimo, suala la kijana shababi kumtafuta binti mrembo mwenye umbile zuri, sura nzuri, hata elimu nzuri ya kujifaharisha mbele za watu limekuwa ni jambo la kawaida sana, pasi na kuzingatia misingi taratibu ya dini ya Kiislamu kuhalalisha yale makazi yao limekuwa ni jambo la kawaida. Na hawa wamepata kusahau kwamba liliwahi kutoka tangazo ambalo mpaka leo liko active kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale mtume alipopata kusema, ya maashara shababi man istataa minkumul baata falyatazawaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wijaun. Mwisho kunukuu. Enyi vijana wenye nguvu, enyi vijana mashababi, mwenye kuwa na uwezo wa kuoa, wa kuhimili mikiki mikiki ya ndoa, wa kuihudumia ndoa, basi aowe. Sasa hapa kwenye kuhimili mikiki mikiki ya ndoa, hapa kwenye kuimudu ndoa, ndoa katika kumudu kwake ni namna mtoto wa watu ataishi wapi, atavaa nini, atakula nini, na je, kimwili utaweza kutimiza haki ya ndoa? Hizo ndio katika vile ambavyo vya awali kabisa vya ndoa ambavyo vinatakiwa, ndio uwezo wa kwenye ndoa huo. Maanake ukiweza kumpa matamanio ya kimwili ukayatuliza, na ukiweza kumlisha, kumvisha, basi wewe una haki ya kuoa. Sasa